Pasina shaka hujambo na mzima buheri wa afya. Karibu sana ndani ya familia ya Extra Online TV. Tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kuelekea mchezo dhidi ya KMC, nyota watano wekundu Msimbazi Simba kesho wanatarajiwa kuukosa mchezo ligi kuu bara dhidi ya KMC unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa. Ni kipa namba 3 Ali Salim ambaye hayupo kwenye mpango wa kocha mkuu Didier Gomes, sawa na beki wa kushoto Gadiel Michael. Mwingine ni Jonas Mkude ambaye ana matatizo na ni masuala tu pia ya kinidhamu ambayo amekumbana nayo na hatutoweza kumuona tena katika mchezo dhidi ya KMC. Mbali na kiungo Mkude, pia mshikaji wake Ibrahim Ajibu, huyu yupo nje ya kikosi kwa muda, anaumwa au anasumbuliwa na masuala mazima ya malaria na bado anaendelea kuweka afya yake katika ubora. Lakini mwingine ni Perfect Chikwende aliyekuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Zimbabwe, ambapo hatutoweza kumshuhudia katika mchezo wa KMC, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kuzichukua alama tatu kwa ajili ya kujitangaza au kutangaza ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara, huku akiwa nafasi ya kwanza na pointi 73 akifuatiwa na Young Africa akiwa na pointi 70 baada ya kuwachapa wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mkapa Julai 3, ubao ukisoma 0 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa Yanga ukisoma ni 1, huku Hassan Bumbuli akiendelea kujitamba kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho kwamba wanaweza kuibuka washindi tena kwa nafasi hiyo na kupata kombe hilo, huku akiwa amesaliwa na michezo miwili ambayo ni Ihefu pamoja na Dodoma Jiji, ambapo akiweza kushinda kwa michezo yote miwili anaweza kuwa na pointi 76. Lakini kikubwa zaidi nilichokuwa na kujuza ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kukosekana katika mchezo dhidi ya KMC, ambapo ni Ali Salim ambaye hayupo katika mpango wa kocha mkuu Didier Gomes, lakini pia mwingine ni Jonas Mkude ambaye ana matatizo na swala zima la kinidhamu, lakini mwingine pia ni Ibrahim Ajibu pamoja na Perfect Chikwende ambaye yuko katika majukumu ya timu ya taifa ya Zimbabwe. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV, lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza niandikia mtazamo wako, nitausoma muda wote. Tuungane sote sako kwa bako kwa ajili ya kuzipokea hizi na nyinginezo nyingi.